Siamini ni mimi nilipata hii KCSE. Lakini at least hii biashara ya miwa inashika, lakini hii masomo ingekuwa inashika hivyo, sasa ningekuwa majuu. Na hiyo miwa ni tamu. Hata ninaona mteja anakuja hapo, acha nione kama atanifungia hii kazi leo. Ni aje akajua kanatakia aje leo. Kamewaka baya. Hata hapa kuna mtu wa miwa. Ni aje customer? Karibu sana customer, hapa kuna miwa ya 10, 20, 30,000. Unataka ngapi? Mia ni yenye utataka, nikukatia ngapi? Customer nikatie kwa tu ya 10 bob imenitosha hiyo, iko sawa na mimi. Hii ndio ya 10 bob. Hii I think iko sawa na wewe. Hii kitu ni imported kutoka Dubai Express na hii kitu ni tamu hata kuliko bibi yako. Unajua uchumi ni mbaya imepanda. So hapa hakuna tofauti yangu na petrol station. Ai, hata kama hii miwa ni tamu ni ndogo sana. Andi wewe customer huwezi tolea mtu miwa nguo. Sasa unanipatia ikiwa na nguo nipeleke wapi? Basi fanya aje? Nikatie ingine ya 20 bob hapo. Customer hata umefanya vizuri nilikuwa nauliza nitatoa wapi mtu wa kunifungia kazi. Nataka ya 10 20 bob. Hii kwa sababu jua ni customer, Mungu akubariki. Takuuzia hii 20 bob yote wa best. Asante sana customer. Hata kama sasa nilikuwa nataka aje hii miwa ya 20 nataka unikatanishie mara mbili. Si umesema uchumi iko juu? Kwanza nikatanishie hii mara mbili. Customer unanisumbua sasa, ni juu nimekwambia ni customer unanifungia kazi utashinda hapo ukinisumbua. Sasa si ndio hii sasa ya 20, si nimekatanisha mara mbili kitu ingine. Na ya customer ulisema uchumi iko juu, so mimi usiniletee makasiriko. Na nikuulize, mbona hizi miwa hazitoshani juu na zote nalipa hii ya 10. Wewe boy changu tusikosanie kazi yangu. Kicheza na mimi nitakukatakata kama hii miwa wewe. Sasa mimi nasema nalipa hii ya 10 bob. Mi si nimesema uchumi iko juu na unaona hii miwa zako hazitoshani. Hapa na vitu ulikuwa unatusumbua hapa tukutumia success. Hiyo ndio mahesabu ulisoma huko shule. Ai, kwani unaweza nishida bio?